Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea tafsiri ya Surat Al - Jinn. Tunarejea kidogo nyuma kwa kuongezea ongezea baadhi ya mambo manyamnyamu kidogo tupate faida zaidi hizi aya, tukizirejelea tena zinakuwa zinakaa kichwani zaidi inshallah. Aya 19 Surat Al - Jinn, neno muhimu sana hapa ule kutajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni Abdullah. Aya inaposema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada. Mambo mawili nataka kuzungumza kuhusu aya hii ni kwamba na maana aya wa annahu lamma qama Abdullahi, na hakika mja wa Mwenyezi Mungu aliposimama alipotekeleza yale aliyoamrishwa wakati wa kumwomba dua Mwenyezi Mungu, yaduuhu, na kumwabudu Mwenyezi Mungu, kadu yakununa alayhi libada. Neno Abdullah tulieleza na tunaongezea kidogo, na pia kauli kwamba nini kadu yakununa alayhi libada, ni nani hao waliomzonga? Kauli iliyokuwa nzito zaidi tumesema ni nani? Ni majini, kwa sababu hii sura ya jini moja. La pili kwamba wakati huu bado hajaanza kuzongwa na Makureshi kama baada ya hapo. Hapa bado majini ndio kwanza wanasikia Qur'ani, wamefurahi, wanasema inna sami'na Qur'ana ajaba yahdi ila rushd, namna walivyoitana wakaja mbio. Unajua majini wanakwenda kwa spidi, fumba fumba fumbua, basi wameshafika. Wakaitana, njoni sikilizeni. Alafu baadaye wakaenda kuwaambia wenzao hapo hapo, dawa inaanza kuwahimiza, ajibu da, mwiteni, mjibuni huyu aliyetumwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa Abdullah tumesema ni kilma kalimatun, yani alaka kubwa sana inapokuwa alaka nzito baina mja na Mola wake, mja kumwita ya Rabb na Allah akiridhika naye akamwita abdi, akimwita abdi. Sasa huyu mja, tizama kisa, tunapata kujua umuhimu wa abdi pale tuliposema jana, alipompaisha jambo kumkirimu mtume kwa kumpeleka safari ya Miraji, Isra na Miraji, ile peke yake ni takrima kubwa sana, baada ya dhiki na tabu aliyopata miaka 10 11 ya kulingania watu Maka mpaka kenda Taif akateswa alivyoteswa, anarudi sasa hivi ana almost at the point of despair, hala kukata tamaa tena. Halafu anakuja hapa, anashuka Jibril au malaika kumwambia kwamba nini, ukitaka tuwasagesage baina ya majabali mawili tutawasaga saga. Kambela, mimi nataka wabakie hawa watoto wao vizazi vyao watoe migongoni mwao watoto watakaoitetea dini hii. Halafu ndo Mwenyezi Mungu akamjalia baadaye safari ya Isra Miraj. Subhana alladhi asra biabdihi, kwa mja wake. Ukitazama jambo nyingine, Nabii Isa alipozaliwa, mushkila mkubwa. Vipi wewe? Anaulizwa wewe Maryam, umemtoa wapi? Ya ukhta Haruna, ma kana abuki imraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya. La, babako hajawa mtu mwovu wala mamako hajawa hasharati. Huyu mtoto umemleta wapi na huna mume? Fa asharat ilayhi. Kafunga mdomo, hasemi kitu, lakini kaambua usiseme chochote, mwache atajitetea mwenyewe Isa. Kasema ni kitu, kauli ya mwanzo nini? Kasema inni Abdullah. Mtoto hajui chochote, hajasoma popote, kafundishwa na mwenye Allah kamfanya mtoto katika watoto wachanga waliosema moja ni Isa alayhi salam. Qala inni Abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya, ameshanipa kitabu. Ndio kishaamua Mwenyezi Mungu, yani si kwamba atapewa tu mkubwa, lakini atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan haythuma kuntu wawasani bisalati wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati. Hizi zote anajielezea, anajitetea. Kuna maneno tena baada hapo mtoto mwenyewe kasema na kauli Abdullah. Na subhanallah, hii kauli Abdullah ni kauli kubwa sana. Hapa tunaposoma sisi wala annahu lamma qama Abdullah yad'uhu, na mtume yote ni Abdullah yad'uhu.
Imekuwa ndio mushkila mkubwa mpaka siku ya Kiyama. Huyu Isa mtoto wa Mungu, Isa mtoto wa Mungu, na yeye kasema mimi sio, mimi mtumwa wa Mungu, Abdullah. Kwa hivyo kusisitizwa abdi katika Qur'ani kuoneshwa dalili ya utukufu wa kiumbe hichi mbele ya Mola anavyomtukuza na kumpenda na kuridhika naye. Tazama alivyosema Mwenyezi Mungu kuhusu dharaba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Mwenyezi Mungu apiga mfano kwa waliokufuru nani? Mke wa Nuh na mke wa Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihin, walikuwa chini ya waja wetu wazuri. Tahta abdaini min ibadina, walikuwa wake za watumwa wangu, wapenzi wangu, abdaini wawili, na sio wao tu, maanake Mwenyezi Mungu ana ibadi wengi anawapenda, wa ibadu rahman tahta abdaini min ibadina, miongoni mwa waja wangu salihin, waliokuwa wema. Kwa hivyo kauli nzito sana. Qadhi ibn Iyadh alivyoona utukufu wa hili akatunga shairi, na mmoja katika beti hizi, beti mbili, inasema nini? Dukhuli anasema Qadhi ibn Iyadh anasema wa mimma zadani sharafan watiha wa kittu bi akhmasi ata'u thuriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa ansayarta li Ahmada nabiyya. Allahu akbar, maneno mazito sana. Anasema nini? Anasema wa mimma zadani sharafan watihan, anasema kile ambacho kilichozidi sharaf, that made me more honorable and what increased me in honor, glory and pride. Kwa wazungu wanapenda, wache tuwape nao kidogo. Wa mimma zadani nini? Sharaf, kinachozidisha sharaf na hishma na utukufu. Anawatihan, anasema wakitu, imefika hadi kwamba niko nakurubia nini, wakitu biakhmasi, kwa nyayo zangu, wakitu nini, atau thuraya, ni kama ku step over nini the skies, na nyota, na kufika kwenye nyota kwa furaha yangu. Atir min alfarah, Waarabu wanasema nafurahi mpaka mtu anaruka kwa furaha. Yani niko naona kama kwamba katika raha hii nilikuwa nayo nataka kwa nyayo zangu, tena bi akhmasi, akhmas alqadamain, nini anasema nini? Anasema atiru nini bi akhmasi atau thuraya, kuchupa na kuruka kwenye kwenda kwenye thuraya. Thuraya mara nyingi hutumika kama ni stars, nyota, au thuraya ni hiyo kauli zaidi ino uzito. Alafu anasema kwa nini yote haya nafurahi hata chupe mpaka afike kwenye nyota kwa furaha? Kwa nini? Anasema ile dukhuli tahta qaulika, kuingia kwangu mimi chini ya kauli yako ewe Mola, ya ibadi, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala ardi hauna tahta abdaini min ibadina salihin. Na nyingi ziko, wapenzi wangu, wapenzi wangu, ibadi, waja wangu, Naam, ya ibadi fattaqun, Kwa hivyo ile dukhuli mimi kuingia na mimi ni alau na jina langu limo, dukhuli tahta qaulika, chini ya kauli yako ya Mola, ya ibadi, bimaana ameridhika nao mja, ya ibadi wa ansayarta, hilo moja. Na la pili, wa ansayarta li Ahmad nabia, na ile kutuletea Ahmad kwa ndo mtume wetu, sallu alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba kauli nzito sana, Abdullah yad'uhu kadu yakununa alayhi libada, wa annahu lama qama Abdullah yad'uhu kadu yakununa alayhi libada, ni majini wamzunguka. Tunasema raia pili wa Quraishi na wengine washirikina walikuwa wakimpiga vita, Kwa hivyo hapa yenye uzito zaidi na wengi zaidi mufasiri wamekwenda kwenye nini? Kwa sababu surati Jini, na kwamba hawa wamekuja kwa ajili ya kusikiliza. Akasema nini? Alafu akasema qul innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada, sema ya Muhammad, wache majini wasikie kwamba mimi nikiomba hapa, kana Abdullah yad'uhu, maana nisiombi masanamu chochote, sema hivi innama ad'u rabbi, namuomba Mwenyezi Mungu, namwabudu Mola wangu. Ad'u, naomba, lakini ad'u, namwabudu Rabbi, Mola wangu mlezi, wala ushiriku bihi ahada. Na ndio majini hao akasema Kwamba hii Qur'ani tunasikia Mtume anasema hiyo, wala ushriku bihi ahada. Kwa hivyo akasema sisi hii kweli yahdi ila rushd, inaongoza kwenye uongofu. Amanna fa amanna bihi, tumeamini. Na majini wakakari na kuripiti maneno hayo, wakasema nini? Walan nushrika birabbina ahada, katika aya ya pili sura hii, walan nushrika birabbina ahada. Wamejifunza majini kwa kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kajuaje? Kaambiwa na Mwenyezi Mungu, kul, sema, au sio? Sema waambie ili wasikie majini na wote insi pia wasikie. Qul innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada, simshirikishi. Alafu qul inni la amliku lakum dharran wala rashada, tumeelezea kwamba nini, mwambie kwamba mimi similiki jambo lolote. Hii alaka baina ya kiumbe na Mola, kwamba kiumbe hamiliki chochote katika kuwaongoa watu, katika kuwapoteza watu, ila idha bimashiati llah, biiradati llah, kwa kutaka Mwenyezi Mungu. La amliku lakum la dharran wala rashada, la dharran wala naf'an wala ghayyan wala rashad, chochote kile. Maneno mawili yanapiga kwa maana maneno manne, kwa sababu ukisema la amliku lakum dharran wala naf'a wala rashada wala alghayya, ighwaikum, kukupotezeni na kukutieni fi dhalal, katika upotofu. Naam. Halafu qul inni la amliku lakum dharran wala rashada. Halafu nakuja katika nini? Qul inni, sema ya Muhammad, qul sema. Kipande hichi sasa kinakuja Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa taalimat, anapewa mwongozo na Mwenyezi Mungu. Mwanzo tumewasikia majini wakisema, na sasa hivi nini useme ili majini wafaidike nao, au sio? Ikiwa kwa ile rai ya pili ukasema aya 20 na 21 inatetea aya kwamba walikuwa ni washirikina wenye kusimama dhidi ya Uislamu, lakini hasa yenye uzito kwamba ni majini na wao wanafunzwa na wao ni katika imaniyat na wajue. Kwa hivyo hapa nasema qul inni la lan yujirani min Allahi ahad, sema kwamba mimi hakika mimi lan yujirani min Allahi ahad, hakuna yeyote anayeweza kunilinda kunihami, hakuna yeyote anaweza kuninusuru min Allahi, kutoka na Allah. Walan ajida min dunihi multahada, hakuna yeyote anaweza kunilinda. Tayib, na ya pili tena, na wala sipate min dunihi wa kukimbilia, pa kukimbilia isipokuwa kwake Allah. Sasa maana moja zote mbili, la moja hakuna yeyote anayetaka kukulinda na kukunusuru, hakuna. Wacha hivyo tu, hata hakuna mwenyewe ukihangaika kwenda kutafuta pala pa kukimbilia ukajificha pia hakuna, ukajitetea mwenyewe, la mwenyewe wala yote msaada. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mwenye kufanya kila atakacho. Naam. Na njia ya kujitetea ila balaghan, ifikishe ujumbe wake, kubaligh min Allah, kutoka kwa Allah, wa risalati, na risala zake. Na ndio kwa maana hizi risala zote amezitimiza kwa miaka 23. Yadu ya ayuha mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wala tamnun tastakthir. Kum fadhakkir faandhir, wakumbushe watu, waite watu, waonye watu. Na hiyo ndio dawa. Hata iliposhuka aya hiyo akasema, ama kweli sasa hakuna kulala tena, kazi tu. Kazi imeanza miaka 23 inamsubiri ya kubaligh risalatillah, kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Qul inni lan yujirani min Allahi, hakuna chochote kitachonilinda na Allah. Na ndio kwa maana Mtume sasa amefundisha hata mtu anapotaka kulala aseme nini? La maljaa wala manja minka illa ilaika, kama ilivyokuja katika dua maarufu. La maljaa, allujuu bimaana nini? To seek asylum, tumesema kwenda kutafuta pahali ukajificha. Kuna kitu inaitwa lujuu siasi, political asylum. Mtu akimbia katika mji, rais fulani amekimbia, amekwenda anapokewa nchi nyingine, anawekwa na kulindwa na kila kitu. Ile inaitwa asylum, unakwenda anakunusuru. Ungelikuwa watu wa kisalama kwa kukimbia katika ndege mbio, kakimbilia nchi ambayo kwa rafiki naye, wanampokea wanamweka chini ya himaya ya serikali nyingine. Kwa hivyo wale Wameshamponyoka hampati tena, au sio? Imekuwa kishajisevu. Haya tunaonyesha picha binadamu duniani lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna isalma, la malja, la malja wala manja, wala hakuna kuokoka. Almalja kwa lam walmanja kwa nun, manja an-naja, la najauta idh najaut, najat kuokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu. La malja wala manja minka, kutoka kwako, ila ilaika, ila tuje kwako. Ndo hapa hakuna kukimbia ila balagha, na kuja kwako wewe ni ile amri ulionipa nitekeleze basi. Ndo maana yake, au sio? La yujirani min Allahi ahadan na walan ajida min duni multahada. Hii multahada almawa, mauila, pahala pa kukimbilia, pahala pa kupata nini, kujificha kwa Mwenyezi Mungu hakuna kabisa. Kwa hivyo ila isipokuwa utii amri yake, na kwa mitume kubaligh ma unzila ilaikum, yale yalokujieni katika wahi lazima muishikishe ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Ila balagha min Allahi wa risalati, ujumbe utokao kwake Mwenyezi Mungu na pia risala zake, risalati. Na ina maana kwamba risala hii ikifika, la yeye mtume hawezi kumasi Mwenyezi Mungu, wala kaumu ya mtume huyu wanapaswa lazima waamini. Kama wajaamini ndio adhabu inakuja, kwa sababu indhar min Allah, lazima ifike ujumbe ufike kwao. Ndio ikaja hapa ndio sema waman yasi llaha wa rasulahu, anayemasi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume kwa sababu ameamrishwa baligh, ina uthibitisho kwa yeye ni mtume. Baada ya hapo tekeleza amri. Mwenye kuasi kuto kutekeleza amri, hapa usyan sio asyan ya madhambi, kuzini, kulewa, kufanya nini, la, haya asyan ile, kwa sababu kwa mujibu wa hadithi kwa sahihi hakuna muumini ambaye atakayekaa motoni milele. Lakini hapa anahitaji hapa asyan bimaana shirk wal kufr. Faman yasi laha, na yule atakayemwasi Mwenyezi Mungu bali na kumkufuru, wa rasulahu, na kuto kumfuata mtume yale alikuja nayo, fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada, atapata moto wa jahannam akae milele humo ndani. Moto wa jahannam milele kwa yule ambaye alimshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa yule aliyekufuru. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika. La yaghfiru an yushraka bihi, kushirikishwa haghfiri, hasamehe milele motoni. Haya, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, lakini chini ya hapo wa yaghfiru ma duna dhalika, chini ya shirk billah, kuasi, top ya kuasi, basi inakuwa min alkabair, katika madhambi makubwa, lakini pia ataadhibishwa kwa mujibu wa kuadhibishwa, alafu baadaye mwisho, baada ya kusafika, anaingizwa peponi huyu mu'min asi. Lakini hapa man yasi laha, moto wa khalidan, mufasiri anasema ni kule kumshirikisha na kule kukufuru. Man yasi laha, kutokusikiza amri ya mtume alioambiwa baligh, na kutokusikiliza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, nara jahannama, atakaa khalidina fiha. Naam, watakaa milele humo ndani. Hata idha raau ma yuaduna, hata idha yarau ma yuaduna, watapoona yale walioahidiwa, watapoona hata idha raau ma yuaduna, pale tena fasayalamuna man adhafu nasiran wa aqallu adada. Hata mpaka itapofika idha raau ma yuaduna, watapoona yale wanaoahidiwa, ikiwa kushindwa duniani, ikiwa akhera kwenye hisabu na iqab, hisabu na adhabu. Basi hapa watapoona ikifikia wakati huo, fa basi sayalamun, watajua. Na hii hapa imetumika sayalamuna, saa ukiwacha wao fe saufa, fasaufa yalamuna man yati adhabu yukhzihi wa yahillu alayhi adhabu muqim. Hapa fasaufa kama saufa ni mustakbali uliokuwa mbali kidogo.
Lakini ukitaka kukaribisha ikate wao, kata fe, chukua sin peke yake, sayalamuna amma yatasaluna an nabai alazim. Wanaulizana, wanakaa, wanapinga, hakuna kufufuliwa, hakuna kiama, hakuna hisabu, hakuna moto, hakuna pepo. Ani nabai alazim, hiyo ndio nabai alazim, habari ilikuwa kubwa sana. Alladhi hum fihi mukhtalifun, kalla sayalamun, wataona hivi karibu, wataona. Hata unapotafsiri kalla sivyo hivyo, wakawa wanagombana nini, bainat wadhih, utume wake na indhar, na akili inakubali, fitra ya mtu inakubali, maumbile inakubali. Kwa hiyo nakataa, basi kalla, sivyo hivyo wanavyofanya. Sayalamun, wataona na karibu wataona. Thumma, ikisha sivyo usisita, saufa, thumma kalla sayalamun, wataona. Kwa hivyo hapa fasayalamuna, wataona, wataona nini? Man adhafu nasiran, nani aliyekuwa, alhamdulillah, nani atakayekuwa, aliyekuwa nani mwenye kupata msaidizi aliyekuwa dhaifu. Adhafu nasiran, kwa hiyo unamtegemea msaidizi dhaifu, kif hali yake mwenyewe adhafu, eh? Subhanallah, nani mtakuja kuona uiona unamtegemea masanamu, unategemea hiyo miungu ya uongo, miungu bandia. Haya basi, utaona nani alikuwa dhaifu. Hawa madhaifu kuliko wewe, na wewe zaidi utakuwa dhaifu. Man adhafu nasiran, eh? Hapa alafu kasema ni wa aqallu adada, wa aqallu adada, na mchache wa idadi, mchache wa idadi, mchache wa njia za kunusuru pia, eh? Mchache, yani idadi gani wanayo? Hahesabu watu wake atakaonusuru. Ukileta umma mzima, dunia nzima, mbele malaika mmoja tu hawezi kufanya chochote. Malaika ikiwa Jibril kaweza kuinua ardhi nzima na kupaisha juu mbinguni na kuigeuza hivi, aliyaha safilaha, juu ikafanya chini, chini ikawa juu. Sasa hii mutafikati. Sasa hapa ikiwa Mwenyezi Mungu anasema maneno kama haya, utizame adhamatullah, qudratullah, qayyumiyatullah, huwa aljabbar. Kwa hivyo anafanya anavyotaka. Kwa hivyo watizame, atakuja kuona man adhafu nasiran wa aqallu adada. Na haya, qul in adri aqaribun ma tu'aduna am yaj'alu lahu rabbi amada. Qul, sema Muhammad, qul, sema Muhammad, in adri, in adri, in bimaana la adri, للنفي negative. In adri bimaana la adri, na in negative yake aqwa min la. Qul in adri, yani ingelikuwa najua, bimaana sijui. In adri, ingelikuwa najua, ukitaka ile maana ya juu juu, lakini hasa makusudio la adri, sijui. Wadiraya kwa kiumbe, walakini vile kwa Mwenyezi Mungu a'lam, basi inatumika huwa alalim. Binadamu adri, aldiraya inakuja nini? Kwa kutokuwa hujui, ukatafuta ukapekua ukachunguza ukatafuta maalumati, halafu ukajua kitu, ukatafuta ukachunguza ukapekua pekua, kuna mwisho umefikia pia hujajua, ya ukapata au usipate, lakini yote diraya inana asili ya kutoka nini? Kuto kujua kitu. Halafu unakuwa alana adri, sasa ninajua. Au baadaye ndio unakuja stage nyingine, ana alana a'lam. Baada ya kutokujua ukatafuta ukafundishwa ukajua, pale unakuwa a'lam. Kwa hivyo adri, Mwenyezi Mungu hajapitia stage ya adri abadan. Huwa al-allam, allamul ghuyub, anajua kila kitu. Adri ni stage ya binadamu, stage ya viumbe, kwamba nini hajui. Kwa hivyo na mimi kwa hivyo sila adri, usisema la a'lam, in a'lam, ningelijua ni adri. Hal qaribun ma tuaduna, iko karibu na waahidiwa. Am yaj'alu lahu rabbi amada, au Mwenyezi Mungu atawacha muda mrefu, karibu au muda mrefu. Wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqun, qul innama alilmu inda Allah. Qul innama alilmu inda Allah. Kwa hivyo utaona kwamba makafiri almubtaiduna lisaa, wanaikimbiza, hawataki kabisa kusikia neno saa, kiyama. Wanasema ni inama hiya hayatuna Inama hiya hayatuna dunya namutu wa nahya, maisha yetu ya duniani tunakufa, tukifuika, tukizaliana, tukifiana basi namutu wa nahya wama yudrik wama yuhlikuna illa dahr, chenye kutuangamiza kutuhilikisha ni it's a matter of time basi. Ikipita dahr, ikipita wakati basi. Na wewe waambie mimi sijui iko karibu, imetumika nini? Lam adri aqaribun, iko karibu. Ma tuaduna, ma tuaduna ni adhabu yenyewe, ni kiama eh? Ma tuaduna, si mnakataa, mmeahidiwa eh? Basi ma tuaduna am, ingelikuwa neno moja tu ingelikuja badala yake am karibu au ni am baidun au si au mbali iko, lakini la, katumia nini? Am yaj'al lahu rabbi, anavyotaka mwenyewe anajalia, anajalia amadan baidan, muda mrefu, hiari yake ikiwa karibu, ikiwa muda mrefu eh? Kwa hivyo hapa ndio kwa maana jambo hili limekuwa nini, liko peke yake, na hata katika ile aya ilipokuja kwa tunajua ilmuha inda rabbi, ilmu ya saa wayasalunaka ani saa qul ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaktiha illa hu, hai mtu amwambii mtu yoyote ila mwenyewe tu kwake. Hakuna hata kiumbe mukarabin walikuwa karibu, hata min almalaika nani hawajui ila Mwenyezi Mungu peke yake. Na Mtume saa sallam alipoashiria kwamba mambo matano kwamba Mwenyezi Mungu khamsun min alghaibi la ya'lamuhunna illa Allah, khamsun min alghaibi la ya'lamuhunna illa Allah, mambo matano katika ilmu ghaib hakuna anejua ila Allah. Akasoma aya ya mwisho, inna Allah indahu ilmu saa wa yunazzilu ghaith wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut inna Allah alimun khabir. Sura Luqman, aya ya mwisho kabisa. Kwake ilmu saa, kiyama. Wa yunazzilu ghaith, lini itanyesha mvua? Unakaa hapa jua kali, mara mvua imenyesha. Wa ya'lamu ma fil arham, na anajua aliokomo katika matumbo. Wasikae wakatumia malizana zao maskena haya wakati zake. Sasa hivi tunajua ma fil arham kwa mtoto wa kiume wa kike. Sasa basi ndio unajua tu hilo kwamba mwanamume wa kike. Kuna mambo mengi ma fil arham, atakuja kuzaliwa mtoto wa mwanamume wa kike, ataishi umri gani, riziki yake, kufa kwake, amali zake, kila kitu chake, ma amma very, yani general kwa kila kitu. Hajasema man fil arham. Ukisema man fil arham itakuwa mwanamke au mwanamume, adhakaru am untha, lakini la, ma tufidu alumumia, amma general kwa kila kitu. Wama tadri nafsu madha taksibu ghada, hajui na kesho utapata nini. Hata kwa kazi yako kila siku unapo siku 20,000 mfano kila siku mfano maana na pengine ghafla muuzaji biashara anajua lini, mwenye mshahara ghafla buka pandishwa cheo. Yani hata hivyo madha taksibu, si mali tuna pesa kupata kutaksibu nini, pia thawabu na dhambi na kila kitu na mengi mengineyo. Mwenyezi Mungu anaposema hivi inakuwa amma kwa kila jambo. Wama tadri nafsin bi ayi ardhin tamut, wala hajui mtu ardhi gani atakufa. Kaja katoka Misri, nani shekhe moja katika Masri akaja akahutubu akasali Isha msikiti wa Abu Dhabi pale, alafu baadaye akasoma hizi aya za mwisho hii, inna Allah indahu wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Akasalisha Isha huyo, kawaga watu, kapanda ndege, kafia ndani ya ndege. Subhana Sheikh Abu Saud Shinani, moja shekhe mzuri sana rahmatullah alayhi, miaka nyuma. Kwa hivyo subhanallah, ile aya kama kwamba anabashiria watu kwa mimi naondoka, mwenyewe sijui na mwenyewe sijui, na subhanallah. Wallahi kila tukisikia na watu waliohudhuria msikitini wanasema, eh bwana, kasoma tena sura hii katika Luqman ya mwisho. Subhanallah. Na Mtume na Jibril alipouliza na Mtume mata saa, alipomuuliza Jibril Mtume sasa akasema mal mas'ul anhu, mal mas'ul anha bi'ala min as-sa'il, huyo anayeuliza na mwenye kuuliza wote hawajui, la wewe Jibril wala mie hatujui. Sawa. Ndio kwa hivyo na kuna ghaibu, ghaibu nisbi na ghaibu mutlaq. Ghaib nisbi yani wewe yaghibu anka wewe, lakini mwingine anajua kitu gani nchi nyingine wapi huko unatokezea hujui, mwingine anajua, na kile unachokijua yeye hakijui, au sio? Hii ghaib nisbi. Ghaib atasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kaeleza machungu zima kabla kiyama saa itatokezea hivi na hivi na hivi, na inakuja wakati inafika, unaona haya ndio alosema Mtume, kiama kinakurubia. Hapa alisema watu wataishi hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, na ile ghaib nisbi. Ama almutlaq, ghaib ya kila kitu inda Allah, Hiyo ndio inakuja baadaye kwamba ilmu al-ghaib ni mwenyewe Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo hapa qul in adri qaribu ma tu'aduna am yaj'al lahu rabbi amada, akitaka kuifanya refu. Unaposoma katika surati Rum aya inasema yauma taqumu saa, wa yauma taqumu saa, na siku tuposimama saa, yuqsimu almujrimuna, waovu wote waasi wakosefu wote wataapa. Yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira saa, hawajakaa isipokuwa saa tu, kama kaburini na kufufuliwa, time haiendi, hakuna kupass time wala nini, ya kuna adhabu ima radhat min riyadhil janna au hufratun min hufari nar. Naam. Kwa hivyo watayapa, kwa sababu ukifa wewe huhisi kitu, na ikiwa ndo Uzair au nani au kalladhi mara ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha faamatahu Allahu mi'ata am thumma ba'atha. Alisema kweli, vipi Mwenyezi Mungu anahuisha ardhi, kamfisha miaka 100 kisha kamfufua. Qala kam labist, umeishi muda gani? Qala labistu yawman au ba'da yawm, siku moja au sehemu ya siku. La, qala bal labista mi'ata am. Na akamuonesha chakula chake iko vile vile, anzur ila taamika wa sharabika lam yatasanna, jaribika. Lakini sasa geuka uso upande huu, tazama, anzur ila himarika sasa, mafupa matupu ndio linajalaka ayatan linnas, fanzur ila al'idhami kaifa nushizuha thumma naksuha lahma, tazama nyama namna gani tunaivisha katika nyama. Subhanallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwake yeye anafanya anavyotaka kwa wakati. Mwenyezi Mungu haumpati wakati. Mwenyezi Mungu ndio muumba wakati, muumba kila kitu. Wakati nisbatan li kama makhluq, tunakwenda na wakati muhimu katika maisha yetu, katika vitendo vyetu. Lakini Mwenyezi Mungu, na ndio kwa maana hii saa kaiwacha siri peke yake, ili mtu asije ukijua wewe baada wiki unakufa kihoro, utakufa kabla wiki yenyewe, au uongo? Kabla wiki utakufa. Lakini anapokuja huyu mtu Arabi anakuja anamuuliza Mtume, mata saa, siku gani kiyama? Mtume sasa akamjibu, ma a'dadta laha, unauliza mimi najua, nakuuliza wewe umetayarisha nini? Akajibu ni qala hubbullahi wa rasuli, nimetayarisha kwamba mimi nampenda Allah na mtume wake. Basi akambashiria khair, qala anta maa man ahbabta, wewe utakuwa pamoja na wale unaowapenda. Wabihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.